Mjini sema nini, sema mazingira ndo anaboya hapa kambini.
Kabisa. Lakini kutoka toka nini waga pele vitu kama hivyo.
Na kutoka si nyumbani hapo.
Okay. Kama hivyo sio. Hata kiupande wako ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwa madada wa camp? Ama dada zetu, mapiskali wetu hawa.
Ni vitu vingi tu, maana madada zetu hapa wengi siwaelewi kifupi.
Kabisa.
Yaani unaona kama hawapo kama mimi.
Okay. Dada wewe ndio upoje na wenyewe wapoje?
Mimi nipo tofauti nao sana.
Kabisa.
Yeah.
Labda wewe kitu gani ambacho kinakuuzigi yani unapoona wanafaa vitu fulani? Ah, I mimi nikionaga wadada wanafaa vitu kama hivi hapo waga spendi kabisa, si appreciate.
Yaani kama wale madada wanaochezaga chezaga sana na wanaume hovyo, mtu mzima, mtu mwenye brandi zake anacheza na wanaume, anatembea tembea na wanaume vikundi vikundi.
Okay.
Yeah, hiyo I make sense.
Huwa iko fresh.
Yeah.
Waga na ukata sana Mungu.
Yaani sitakai.
Kabisa. Kama nani?
Anajijua mwenyewe.
Anajijua mwenyewe.
Yeah.
Mimi kama vile nimeanza kumuhisi, unajua kwenye madada ambao wana vibe sana, ambao wanatembea na wanaume ambao wanapenda sana michezo michezo, tunawajua sana hapo Nyarugusu, sio bana? Haya tuseme Rose ni mtu ambaye anajishughulisha na nini?
Yeah, mimi kazi yangu kabisa, mimi na kazi mbili.
Okay.
Na kazi ya sanaa.
Okay.
Na nikiwa nyumbani kwetu mimi ni mtu ambaye nauzaga viatu, nauza machupi, vitu fulani fulani.
Kabisa, yani vya wanawake wanawake.
Yaani vitu vya wanawake.
Okay.